Bihadha shahri almubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 42 79 94. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.
ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Allahumma ij'alna minhum. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, insha Allah taala tunaendelea na darsa ya tafsiri Suratun Nisa aya ya 143. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala mudhabdhabina baina dhalik la ilaha ula wala ilaha ula waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na mwendelezo wa kuwaeleza hawa wanafiki ambao tumewaeleza katika darsa iliyopita. Darsa ya jana tulikuwa tunawaeleza hawa nani wanafiki, wana sifa gani wanafiki, na hawa wanafiki walikuwa wapo katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na katika umma zilizopita kulikuwa hakuna wanafiki. Katika umma zilizopita kulikuwa hakuna wanafiki, na vile vile wanafiki pia wameanza kupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Madina. Maka kulikuwa hakuna wanafiki, Maka kulikuwa kuna mushrikini, makafiri, lakini Madina na wanafiki wanakuwa ni Waislamu, lakini ndo wameficha ule ukafiri wao na wakadhihirisha Uislamu wao. Hao ndo wanafiki. Na watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewafedhehesha duniani na vile vile akhira vile vile atawafedhehesha. Amewafedhehesha duniani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemchungulisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa habari kwamba fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajua wanafiki, alikuwa akiwajua kwamba fulani na fulani ni wanafiki, na kiongozi wao ni Abdullahi bin Ubay ibn Salul. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa majina ya wanafiki sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni sahaba huyo anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Alimpa majina ya wanafiki mpaka Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa aishi kwenda kwa Hudhaifa kumwambia kwamba mimi simo, mimi simo, mimi simo. Angalia, hawa ni masahaba wakubwa, lakini pia walikuwa wakihofu, wakihofia nafsi zao kwamba wasija wakaingia katika unafiki, ama wasija wakawa na sifa miongoni mwa sifa za unafiki ambazo tumezieleza katika darsa iliyopita. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba katika hadithi, ayatul munafiq thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, anapozungumza ni mwingi wa kusema uongo, yeye ni mazungumzo yake yote ni ya uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, Na anapotoa ahadi hatimizi. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa hufanya khiana. Na vile vile katika riwaya nyingine katika mapokezi ambayo imezidishwa, wa idha khasama fajara, na anapogombana pia huzidisha ugomvi na fujo. Hizi zote ni katika alama ambazo na katika vitendo ambavyo vinavyomwonyesha mtu katika sifa za unafiki. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani amemchungulisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa habari kwamba fulani na fulani ni wanafiki. Sasa na siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala imepokelewa kwamba rawa annahu yawm alqiyama, imepokelewa ruya annahu yawm alqiyama hina yamtazu alkufaru min almu'minin, kwamba watapambanuliwa baina makafiri na waumini, watapambanuliwa mapote mawili, hawa ni makafiri, hawa ni waumini. Tabqa hadhihi al-umma, itabakia umma huu, wa fiha munafiquha, na ndani yake kutakuwa kuna wanafiki, kwa sababu wanafiki wao wamejitia katika pote la waumini. Fayatajalla Allahu lahum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawadhihirikia, atawatokea. Fakharru almu'minuna sujada, waumini wote watapomoka kwa kusujudu, watasujudu. Na walmunafiquna sasa wanafiquna yasiruna dhuhurahum tabaqa, watabakia migongo yao vile vile kama mbao haiwezi kupinda. Sasa hapo ndio watapofedheheka, watakapojulikana kama hawa ni wanafiki yauma alqiyama. Fala yastati'una sujud, na hawatoweza kusujudu, hawatoweza kusujudu. Naudhu billahi min dhalika, Allah tuepushe na sifa za unafiki na unafiki. Na vile vile imepokewa kwamba annahum, kwamba wao yutuna ala siratihim, watapewa katika njia sirat, njia nuran, nuru, kama yuti almu'minin, kama atakavyopewa waumini. Fayamdhuna binurihim, na watatumia, watakwenda kwa nuri hiyo. Thumma yutfa nurahum, ikisha itazimwa ile nuru yao. Wayabqa nuru lmuminin, itabakia nuru ya waumini. Fayunaduna almuminin, watawaita waumini sasa, undhuruna naktabis, tusubirini ili tuweze kupata ile nuru yenu. Min nurikum, naktabis min nurikum. Wa huwa maana kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika Suratul Hadid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu ndhuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura fadhuriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Siku hiyo wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike watasema kwamba ndhuruna, tusubirini sisi, tufuate nuru yenu. Nuru yao tayari ishazimika, wamepewa nuru katikati imewazimikia, hawaoni mbele ni kiza na kuna adhabu. Wataambiwa rudini huko, istihza ile yukhadi'una Allah, na wao watafanywa istihza, watafanywa ile khadaa ambao walikuwa wao wakifanya katika dunia, na wao watafanywa khadaa kwamba nyinyi mlikuwa mnataka nuru, basi rudini nyuma mkatafute nuru. Wakirudi fi kuna suri lahu bab batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab. Hao ndo wanafiki, hao ndo wanafiki. Na hizi ni katika alama na adhabu ambazo munafiquna watafedheheka siku hiyo ya Kiyama. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratu Nisaa ya subhanahu wa ta'ala anasema mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ula wala ilaha ula. Mudhabdhabina ay mutaraddidina, ni wenye kuzingazinga, wenye kuzingazinga. Baina dhalika alkufri wal iman, baina ya ukafiri na iman, ni wenye kuzingazinga baina ya ukafiri na iman. Hawajulikani wako wapi, hawajulikani ni makafiri, hawajulikani ni waumini. La mansubina siwa ila haula ay alkufar, si wenye kujinasibisha na makafiri, wala ila haula, wala si hawa ay almu'minin, waumini. Waman yudlilillahu, na anayempoteza Mwenyezi Mungu, na ambaye anayempoteza Mwenyezi Mungu falan tajida lahu sabila, hutompatia njia, ay tariqan ila alhuda, njia ya uongofu, hutompatia njia ya uongofu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na anaendelea kutueleza Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Na inapokuja nidaa ya ayyuhalladhina amanu, hii ni nidaa ya waumini. Tunatakiwa tuwe masikio yetu, moyo wetu uwe hadhir, kwa sababu hii ni daa yetu sisi waumini. Hii ni daa yetu sisi waumini. Na vile vile wanatuambia kwamba ikija ya ayyuhalladhina amanu, aya hii inakuwa madania, na vile vile ikija ya ayuhan nas, aya inakuwa makkia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tattakhidhul kafirina, msiwafanye makafiri auliya, kwamba ni vipenzi, min duni lmuminin, kwa wasiokuwa waumini. Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, hivi mnataka ajalie Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi bimuwalatihim, kwa kuwafuata wao, kwa kuwatii wao, sultanan mubina, burhanan bayinan, dalili iliyokuwa ya wazi, ala nifaqikum, juu ya unafiki wenu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hapa chini katika tafsiri ya Imamu Sawi anatuambia aturiduna ai istifhamu inkari. Hii ni kama je, hivi mnataka nyinyi, hivi mnataka, istifhamu inkari bimaana nafi, bimaana ya kwamba nafi ya makatazo. La turiduna dhalika, msitake kufanya hivyo, msitake kufanya hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na anasema innal munafiqina, hakika ya wanafiq, fi darki al-asfali minan nari, fi darki al-makan, katika sehemu ya chini kabisa katika moto. Hakika ya wanafiki wataingizwa katika sehemu ya chini kabisa ya moto. Wa huwa qa'ruha, nayo ni kina chake, nayo ni kina chake. Na al-mufassir hapa chini ameeleza kwamba wa huwa qa'ruha ay li'annaha sab'a tabaqatin, anasema hiyo qaruha, anasema kwa hakika hiyo qaruha ni sab'a tabaqatin, ni tabaka saba. Al-ulya lil'usati almu'minin, anasema ya kwanza ya juu kabisa, ya juu kabisa. Na tunafahamu katika moto kuna darakati na pepo kuna darajat. Darajat ni darajat, ni daraja ambayo kuanzia chini kwenda juu, na vile vile darakat kutoka juu kuja chini. Kwa maana pepo, kila pepo ikiwa ya juu zaidi, manake hiyo ndio inakuwa kubwa kubwa zaidi kuliko ile ya chini. Na moto kila uliokuwa wa chini zaidi ndio inakuwa wale waliokuwa waovu zaidi, uliokuwa waovu zaidi. Sasa hapa anatuambia kwamba al-ulya lil'usati almu'minin wa tusamma jahannam. Ule wa juu kabisa, moto ule wa juu kabisa, unasema hao ni wenye kuasi, waumini ambao wenye kufanya maasi, watusamma jahannam, nao unaitwa jahannam. Wathania, na wapili, ladha linnasara, ladha linnasara. Na watatu alhutama lilyahud, hutama lilyahud. Warabia as-sa'ir lisabiina, as-sabiina hawa ni katika pote miongoni mwa pote ya hawa Mayahudi na Manasara. Walkhamisa, na watano, saqar lilmajus, wataingia hawa majus. Na vile vile wale ambao waliokuwa hawaswali, Allah subhanahu wa ta'ala atasema ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Pia wataingizwa katika moto huu wa saqar. Wasadisa aljahim lilmushrikin, moto wa sita huu aljahim wataingizwa lilmushrikin, mushrikin. Wasabia, na moto wa saba alhawiya lilmunafiqina wa fir'aun. Alhawiya, wasabia alhawiya lilmunafiqin wa fir'auna wa junudu, na Firaun na jeshi lake. Liqaulihi ta'ala adkhilu ala fir'auna ashadda aladhab, waingize watu wa Firaun katika adhabu iliyokuwa kali, iliyokuwa mno kabisa. Hizi ni katika aina za moto, na hawa ambao wataingia katika moto, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu za moto. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu hii iliyokuwa kubwa ya moto. Na ndio maana katika adhabu ambayo iliyokuwa yenye kuumiza ni adhabu ya moto. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza kumwadhibu kiumbe kwa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tuadhibu biadhabillah, siadhibu kwa adhabu za Allah. Haifai kumchoma moto kiumbe, haifai kumchoma moto kiumbe. Hii ni katika adhabu ambayo ni kubwa sana. Na vile vile wale ambao wanakamata wezi pia wakawachoma wanapata madhambi, wataenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunafahamu kwamba mwizi si hukumu yake kuuliwa, na hukumu nyingine za kukata mkono na nyingine nyingine ambazo ukafikisha katika mahala ambapo pastahiki, lakini sio kukamatwa mwizi akachomwa moto ama akapigwa, ikiwa pengine jambazi ama, lakini sio kuchomwa moto, sio kuchomwa moto. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuadhibu kwa adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema innal munafiqina fi darqil asfali minan nar walan tajida lahum nasira mani'a min al'adhab, na wala hatupata wao nasiran mani'a min al'adhab, chenye kuokoa wao kutokana na adhabu. Illa alladhina tabu, isipokuwa imekuja istithna hapo, imewavua sasa. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao tabu, wametubia, minan nifaqi, kutokana na nifaq, isipokuwa wale ambao wametubia kutokana na nifaq. Wa aslahu, na wakatengeneza amalahum, matendo yao, na wakatengeneza matendo yao, wakafanya mazuri matendo yao. Wa'tasamu, na wakajifunga, wathiqu, na wakajifunga billahi, kwa Mwenyezi Mungu. Wa akhlasu dinahum, na wakatakasa dini yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, minar riya, kutokana na ria. Haya ni mambo manne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao wametubia, wa aslahu, na wakatakasa matendo yao na wakafanya uzuri matendo yao, wa'tasamu, na wakajifunga, wa'tasamu billahi, na wakajifunga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa akhlasu dinahum lillahi, na wakasafisha dini yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, minar riya, kutokana na ria, kutokana na ria. Haya mambo manne yakiwa wamefungamana, basi faulaika ma'al mu'minina, basi hao ni pamoja na waumini. Fasawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhima, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa waumini ujira uliokuwa mkubwa fil akhira, akhira huwa aljanna, nayo ni pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa ujira uliokuwa mkubwa wa waumini siku ya Kiyama, nayo ni pepo. Sasa mambo haya manne yakiwa yametengenea, basi mtu akatubia baada ya kwamba amekuwa mnafiki, akatubia na akasuluhisha amali yake, akafanya wema amali yake, na akashikamana na Mwenyezi Mungu, akajifunga na Mwenyezi Mungu, na akaitakasa dini yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaachana na mambo ya ria, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tukiona wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa, na wanaoonyesha watu wakiswali, walikuwa wakionyesha masahaba, wakionyesha vile vile, wakimuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ria ni katika jambo ambalo baya sana, na katika jambo ambalo lenye kupoteza ibada, na jambo ambalo lenye kumuondoa mtu katika ikhlas ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa unafanya ibada. Na hii ni sheitani, huwa mara nyingi huwa anatuchezea katika nafsi zetu, hasa katika masaili ya ibada. Sheitani huwa anatuchezea katika nafsi zetu katika masaili ya ibada. Jitahidi sana kufanya amali sirran, kufanya amali ziwe za siri, usifanye kwa ria, usifanye kwa kujionesha wala kumfanyia mwingine yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea na kutuambia kwamba ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum, nini afanye Mwenyezi Mungu bi'adhabikum, kwa kukuadhibuni, in shakartum, pindi mtakaposhukuru, ni'mahu, neema zake, wa amantum, na mkiamini.
Bihi wal istifham bimaana nafi la yuadhibukum, kwamba Allah hatokuadhibuni pindi mkishukuru neema zake na mkamwamini yeye, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatokuadhibuni, Allah hatokuteseni. Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu shakiran alima, na awe Mwenyezi Mungu mwenye kulipa liamali almu'minina bilithaba, kwa matendo ya waumini, bilithaba, kwa kuwapa thawabu, aliman, na ni mjuzi bikhalqihi, kwa viumbe vyake. Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu shakiran, na awe Mwenyezi Mungu mwenye kulipa liamali almu'minin, kwa matendo ya waumini, bilithaba, kwa kuwapa thawabu, aliman, na ni mjuzi, bikhalqihi, kwa viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yuhibbu Allahu aljahra bis-su'i min alqawl illa man dhulim wa kana Allahu samian alima. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia na anasema la yuhibbu Allahu aljahra bisu, na hapendi Mwenyezi Mungu aljahra bisu, kudhihirisha uovu, min alqauli, kutokana na maneno. Anasema min ahadi ay yuaqiba alayhi, kutokana na moja, ay yuaqiba alayhi, atatesa, illa man dhulim, isipokuwa yule ambaye mwenye kudhulumiwa. Fala yuakhidhuhu, basi hatampatiliza, biljahri, kwa kudhihirisha bihi, kudhihirisha ule uovu, bi an yukhbara an dhulmi dhalamahu wa yad'u alayhi, kwa kumpa habari ani dhulmi, kutokana na dhulma dhalamahu, aliyodhulumiwa, wa yad'u alayhi, na akamwapiza yule ambaye amemdhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, na hapa imepatikana yani kisa, yule ambaye mwenye kudhulumiwa basi akamwapiza yule ambaye amemdhulumu. Imepokelewa mambo kama haya kwamba wale ambao wamedhulumiwa wakati wa masahaba huko, wakati wa masahaba kimepokewa kisa cha Saad ibn Waqqas. Yeye alikuwa Kufa. Alikuwa Kufa, alikuwa akiwa kule, akiwa kama ni amir, alipelekwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa ilikwenda shakwa kwa Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab kwamba Saadi hatekelezi yale ambayo yamepelekwa kule. Akaitwa na akasema, mbona mimi ninawasalisha kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwasalisha. Pale pale Sayyidina Umar baada ya kupelekwa ile shakwa akamuuzulisha Saadi, na vile vile akamtoa mtu kumpeleka Kufa kwa ajili ya kusikiliza yale madai na ile shakwa ambayo wale wanasema kuhusu Saad ibn Waqqas. Na huyu ni katika ahadi al-mubashirina bil janna, ni katika mmoja ya waliobashiriwa katika pepo. Wakaenda kule, mtu baada ya kwenda, kila akiingia msikitini akiwa anamuulizia Saadi vipi alivyokuwa, walikuwa akisikia sifa ambazo nzuri nzuri kutoka kwa Saadi, mpaka alipofika katika msikiti mmoja. Baada ya kufika akasema, unatutaka sisi tuzungumze kuhusu Saadi, basi tutakwambia kwamba huyu yeye alikuwa ikitoka kundi la kupeleka saria vitani, yeye hatoki. Huyu Saadi huyu yeye hatoki. Hilo la kwanza. La pili, vile vile alikuwa hagawanyi kwa usawa ghanima, zikija ghanima hagawi kwa usawa, alikuwa hafanyi kwa usawa. Na vile vile alikuwa hahukumu kwa uadilifu, na alikuwa hahukumu kwa uadilifu. Saadi ibn Waqqas akasema, wallahi nitakuombea dua tatu, nitakuwapiza kwa maapizo matatu. Ikiwa haya unasema ni uongo, basi nitakuwapiza maapizo matatu. Saadi akamwambia la kwanza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akurefushe umri wako wewe, akupe umri mrefu wewe, akupe umri mrefu mpaka upiswe, yani ila ardhalil umri, ufike wakati wewe hujijui unasema nini, hali hiyo. Allah akupe umri mrefu.
Na la pili akamwambia, na Allah akupe ufakiri wewe, Allah akupe ufakiri, akupe umri mrefu ambao ukifikishe katika ardhil umri, na akutie ufukara, akutie ufukara. Na vile vile jambo la tatu, na vile vile akamwambia, na ikupate fitna, ikupate fitna. Na mpaka mambo haya matatu huyu bwana yakamfika, mambo haya matatu yakamfika, na akawa mwenyewe akawa anasema asabatni da'watu Sa'd ibn Waqas, imenipata mimi dawa ya Sa'd ibn Waqas, maapizo yake mimi yamenipata, maapizo yake yamenipata Sa'd ibn Waqas. Sasa dua ya mwenye kudhulumiwa ni dua ambayo kubwa sana, na ndio dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'watul madhlum la yurad. Dua ama apizo la mwenye kudhulumiwa hairudi. Sasa tuogope sana maapizo, na hasa ya watu wema kama hawa. Na vile vile kimepokewa kisa, kimepokewa kisa kwamba vile vile kulikuwa mwanamke ameenda kumshtakia Marwan, Hakim Marwan, kwamba kuna sahaba huyu pia naye amemchukulia ardhi yake, amemchukulia ardhi yake, yani amemdhulumu ardhi yake. Yule sahaba akaitwa na Marwan akamwambia, mimi siwezi kumdhulumu ardhi yake, na kama nilivyomsikia Mtume kwamba yoyote yule ambaye atakayedhulumu shibri ya ardhi, basi atafungwa nayo siku ya Kiyama, ile shibri ya ardhi ambayo amedhulumu. Siwezi mimi kumdhulumu huyu mtu, siwezi kumdhulumu. Yule hakimu akamwambia, madamu umesema maneno haya yatosha kwamba huu ni ushahidi. Yule sahaba akamwambia, lakini nitamwapiza kama ikiwa maneno yake anasema huyu ni ya uongo, nitamwapiza. Ya Rabbi, usimfishe huyu isipokuwa umpofue, umpe upofu, na ukisha kumpa upofu umfishe katika shamba lake, umfishe katika hilo hilo shamba lake. Yule mama alipata upofu na akaingia katika shimo ndani ya shamba lake na akafa katika shamba lake. Sasa watu kama hawa wamepata zile dawa au maapizo ambayo yalioapizwa. Sasa ndo tunaambiwa hapa, illa man dhulim, isipokuwa yule ambaye amedhulumiwa, isipokuwa yule ambaye amedhulumiwa. Na mambo haya yapo katika jamii yetu, watu huwa wadhulumu watu bila ya sababu, huwadhulumu, huwapokonya mali zao, yule mwenye nguvu ndo huchukua. Sasa lakini atambue kwamba hizi dawa za wenye kudhulumiwa ni katika mambo ambayo makubwa sana, katika mambo ambayo makubwa sana, na tuogope sana. Illa man dhulim, isipokuwa yule ambaye mwenye kudhulumiwa. Wa kana Allahu samian alima, na awe Mwenyezi Mungu samian, msikivu mno, lima yuqalu, kwa yale ambayo yenye kusemwa, aliman, ni mjuzi mno, bima yufalu, kwa yale ambayo yenye yanayofanywa, kwa yale ambayo yanayofanywa. Na katika tafsiri huku chini wanatuambia wayadu alaihi, na kumwapiza, ai biduai jaizun, kumwapiza mtu kwa dua ni jaiz. Mithlu Allahumma khallis haqqi minhu, ya Rabbi, nimalizie haki yangu kutoka kwa, au jazahu au intaqama mimman dhalamani, muangamize yule ambaye amenidhulumu, muangamize yule ambaye amemdhulumu. Wa akhadha li bithari minhu, na akachukua kutoka kwangu mimi. Wala yajuzu dua ala dhalim bisu'il khatima, lakini haijuzu kwa kumwombea yule dhalim bisu'il khatima, Allah ampe mwisho mbaya, Allah ampe mwisho mbaya. Mfano ukamwombea ya Rabbi, Mwenyezi Mungu asikufishe wewe katika Uislamu, itakuwa haijuzu ala almu'tamad, katika kauli ambayo yenye nguvu. Walau balagha fi dhulmi mahma balagha, hata kama ile dhulma imefika kikomo au imekuwa kubwa, mahma ya kufika ile dhulma, usimwapize mtu kwa kumwombea mwisho mbaya. Walau bikharabi diyari, hata kama kwa kukuharibia, kukuporomoshia majumba yako au halaki mathalan. Wasbir, subiri. Wa idami duai ajmal, na kuto kumwombea dua ni bora zaidi, kuto kumwombea dua ni bora zaidi, au kuto kumwombea maapizo ni bora zaidi. Wa huwa maqamun adhim, nayo ni makamu ambayo ni makubwa. Walidha amara bihi sallallahu alayhi wasallam biqaulihi ta'ala fasfahi safha aljamil. Maana hiyo usimwombee Maangamizo, ama usimwombee mtu dua ama maapizo, ukampa mtu maapizo yaliokuwa mabaya mpaka ukamwombea apate suul khatima, mpaka akapata suul khatima. Tumwombee Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye ambao si wenye kudhulumu na ambao wenye kuona wenye kudhulumu pia tuwanusuru, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unsur akhaka dhaliman au madhulum, mnusuru ndugu yako dhalim au madhulum au mwenye. Akasema kaifa nansuru dhalim, vipi tunamnusuru yule dhalim? Kwamba kwa kumwambia kwamba asifanye nini, asifanye dhulma, asifanye dhulma. Kwa hiyo insha Allah taala tufikie hapa, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allah taala kesho taendelea aya hii, tubdu khairan au tukhfuhu au ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu rasuluhu a'lam.
يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. صدق الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقضت شوكتنا على مهجة العاصفة لله النقمة شوكاء وعلى الحارث القيوح وقد سال بها راسه وساء الوعاء. خمسة طهرت بقطعهم الآر فكف الأذى بهم شلاء. فديت خمسة الصحيفة بالخامسة إن كان للكرام فداء. فتية بيتوا على فعل خير حمد الصبح أمرهم والمساء. بل أمر أتاه بعد هشام زمعة إنه الفتى الأتاء. كل مدح له وللناس ترى كان فيه من مادح إطراء. هو منه مثل الندى سيق للبحر وأين البحار والأنداء. ليس يدري قدر الحبيب سوى الله.
فماذا تقوله الفصحاء؟ غال مهما استطعت في النظم والناثر، وأين الغلو والغلواء؟ ما بتطويل مدحه ينتهي الفاض فاقرص أو قل به ما تشاء. عظم الله فضله عظم الخلق ومنه بعمره إيلاء. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع. دع ما دعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسعا. وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانصب إلى قدره ما شئت من عظم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فإن فضل رسول الله ليس له حد فيريب عنه ناطق بفمه. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى. فصل في الحث على حج بيت الله وأد فرض الحج بثجه والعج، كذاك فرض العمرة في العمر كله مرة، هذا إن استطعت إليه واقتدرت. إذا وجب فبادر إلى الشعائر، وانوي وحرم للبار ولب وسألت ظفار، وقف عشية عرفة قرب الجبل بعرفة، وحلق وطف للركن وسعى وكن ذا حسن. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا الله وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، وتب علينا توبة تأسير.
Bihadha shahri mubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 427994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.